It's time for a Positivity Quickie.
Ni aje, ni aje, ni aje watu wangu. Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful morning maze. Nashukuru weather ni polite, eh? Nashukuru that tumeona hii siku. Na leo maze niko na something that I need to share. And it's something very sad, but I think it's important to talk about it. So juzi nimetoka hapa hivi mtaani nikienda kuona madha Shags. Muhimu kutembelea wazazi wetu. Tunaenda kumwona, and on my way nikapita Kericho City. Kericho mazee unaonanga tu majani nini nini, very beautiful landscape of tea, na inakaanga poa sana. But as I was passing through town nikaona crowd ya wasee mahali wanapiga picha, and I thought wanapiga picha ya nini? Nikutani hivi kuangalia mazee, I saw someone hanging from a tree. Alikuwa amepass, alikuwa amecommit suicide, and nikapass, and it was very sad. Nikaenda home, nikaona mother. I had a very, very lovely time. Na nikarudi hivi mtaa, but hiyo kitu ilikuwa inanisumbua, nikasema I think it's important to talk about it. Suicide is not the solution. Suicide is not the solution. Na nimebonga juu ya hii story mara kadhaa. Kuna story nimewashow juu ya wanaume kuongea. I think it's very important. I think I've talked about that. And I also gave you the story of this guy in the US. Mwenye alikuwa ameamua amefika mwisho, then this cop saved his life, and right now he's doing very well with his life. And I want to add to that, to those two stories with this one, and tell you, suicide is not the solution, maze. Kujimada si solution. Wase will lose out, wase will lose vitu mob. Life huenda mrama for so many people, so many of us. Lakini kujimada si solution, maze. Kujimada si solution. Hata vitu zikienda mrama aje, kujiua si solution. It's not a solution at all. Na leo niko hapa kuinsist on that point that hata vitu zikikwendea mrama aje, usijimade, because tomorrow will be a better day. Ni wewe ujisukume, ufike hiyo tomorrow maze. Lakini kujiua maze, hapana, hapana. We are not advocating for that and we don't want to hear about it. Na kuna situations mob zenye nimepiga ka research kangu naona kana kuanga ka lead to this. Wase kukatiana kwa relationships, unasikia msee ameenda amejiua ama amefanya kitu moja ya upuzi sana. Relationship imekatika, unasikia mtu anasema ati oh, you are my whole life, anaenda anajimada. Hapana maze, zi. Relationships huisha. You can have the perfect relationship. Mmeenda mmeona church, mmefanya all the drama, mmespend all the money kwa your wedding, na vitu tu ziende mrama. But kujimada si solution. Let that go. Try another relationship bana. Unaweza sikia the next one is even happier than that previous one. Ama umeenda uko job, umepata job pale, unafanya job, kitu inafanyika, unaachishwa job, life inakuwa hard, unaamua acha ni hii sitabebana na hii mzigo. Hapana. So hiyo mzigo unaachia nani wewe ukienda? Unaachia nani watu hii? Unaachia nani familia? Unaachia nani hizo vitu zote zilikuwa ziko kwa path ya life yako? Hapana. Kujikata si solution. Rudi, anza from step zero na uende. Na trust me, utasonga. Utasonga. No matter how hard tough things are, utasonga. Aminia. That's why tuko na hii platform inaitwa Positivity Stories. Ni kuambia wazee vitu zinaweza kuwa mrama na utatoboa. Na nimewambia stories za wase wametoboa.
Zenye vitu zimekuwa hard, wametoboa, wamesukuma wakatoboa. So pia wewe unaweza toboa. They are not so special. Ni ile tu walikuwa na mentality different. Na mimi nataka wase wa change mentality wakiwatch story. That suicide is not the solution. Kujimada si solution. Umseme naambia niliona Kericho. So amedie, alafu imesolve nini? Imeacha wase wameumia, wase wanalia. Maybe ameacha burdens, watoi, maybe sasa wataendaje chuo. Lazima tufikirie sana. Na mimi naomba wanaume tuongee. Hii kitu ati si ni macho, si hatusemangi shida zetu. Mi I think hiyo ni upuzi. Tuongee na tusaidiane. Tuache kwa wase wenye hatuwezi saidiana. Mimi nikwambia shida yangu ati oh, niko na shida, unaniambia sasa Jafo ako na shida, Jafo amekwama, Jafo life yake imekuwa mbaya. Mimi nimepitia hiyo situation. Na wase walinifanya hivyo wanajijua. Walikuwa wanajifanya mabeste wangu. Wenye life yangu ilienda mrama. Walikuja wakajifanya wanataka kuona venye wanaweza nisaidia, wakabeba hiyo story, wakaenda kuispread out venye Jafo amekwama, life yake ni ngumu, hana any. Nimekapitia pia, lakini ndo mimi bado nimesimama. Ndo mimi bado nimesimama despite everything. Juu God ako. Na niko na support system yenye inanisaidia. Hiyo time watu wawili watatu ndo walibaki, hao wengine wote maelfu walipotea. Lakini God amekuwa faithful na ndoa sisi. Some of those guys are coming back to talk to me now. Ndio wanaona yeye Jafo ameanza kusimama. Hapana. Haikuangi hivyo. Tusimame pamoja through thick and thin. Hiyo ndio best. Na mimi nataka kuwa encourage, tafuteni mabeste huku nje. Watu watasimama na nyinyi through life. That vitu zikienda mrama unaweza fungua mdomo uambie msee aje, nimekwama mahali mazee. Vitu zinaniendea mrama mahali. Nisaidie, nifanyeje? Lazima ukuwe na mtu wa kuongea naye. Juu kukosa mtu wa kuongea naye, that's what lead to these things. Na mi niko hapa, kama unataka kubonga na msee, bonga na mimi. Sitachoka kusikiza. I may not give you the solutions, but I'll listen. And I'll give you advice. Tafadhali mazee. Tafadhali. Suicide is not the solution. To all the young guys out there, to all the young girls out there, tusikimbilie kujiua mazee. Si solution. It's so sad how much you hear about suicide in this country. And gava mazee, lazima muact up. Lazima muact up. Hamwezi kuwa tu hapo mnaona wase wanajimada and you say nothing to it. Mainstream media mazee, encourage wase. Mko na hizi mashow zote za ma relationships. Si mko na show zenye zina encourage wase, zina motivate ama young people mazee. That wakitoka chuo wasipate job, what should they do? Si ati oh, tu ni ma relationships hapa, oh, nilikosana na nani, oh. Come on guys. We can do better as a country. Some of you have the power in your hands to do it, but you use that power for things that don't help, that don't build. We imagine umeleta msee kwa media, mmecheka juu ya relationship yake, mmemtease, mmefanya Kenya mzima ijue venye ni msee fake kwa relationship. Huyu msee akienda kujimada, do you guys do anything? Do you guys feel any guilt? Ama nyi mlipata numbers in the morning? Let's think beyond kutafuta hii pesa. Let's think of building. Let's think of building each other. That's how Kenya will be better. That's how the society will be better. Yeah. So to all of you out there, maze, suicide is not the solution. Talk to someone. Yeah. And to all of you out there who can listen, listen to people. Help them. Even with words of encouragement, that's something you've done. And for those of you who can do more, like the government, like the mainstream media, do more. Let's make Kenya a better society for people to live in. Let's not read about young people. Tusikuwe na haraka ya kuandika ama kupublish articles juu ya tini amejiua, juu life imemkalia hard, juu ametoka kwa relationship, au amekatiana na wazazi wake. Oh.
What are you doing about it, man? Mnasemanga ati hakuna local content. Ndio hiyo content. Talk to people, encourage people. Encourage parents to have better relationship with their kids. Encourage people to be resilient. That vitu zikienda vibaya wanaweza jisukuma bado. And push resilience on your channels. And you can do it. Push people to be resilient. 5, 6, 7 years ago nilifanya story ya resilience. Ndio mi bado now encourage guys, be resilient. Because hii life ni panda shuka. Leo ni kuzuri, kesho ni kubaya. You'll have pockets of happiness in your life. Enjoy those pockets of happiness. Na senye ni kubaya, try and uplift yourself, because you'll have another pocket of happiness hapo mbele. Ama vipi? Hiyo ndio story yangu ya leo mazee. Suicide is not the solution. Be resilient. Talk to someone. And tomorrow will definitely be a better day. So sawa? Yeah. Hapo ndo nakafunga mazee. Mazee tu tuzidi kuinuana, tuzidi kusaidiana. And I'm sure we'll make Kenya a better society, we'll make the world a better place to live in. Ama vipi? Yeah. Positivity always. Peace.